Nasikitika wenzetu ambao hawakuja, lakini basi nishukuru sana sana kwa hizi hija, na katika hija sasa hivi umeongeza kitu kipya. Mwenzetu kuja kwenye hija ni hizo mada za kiroho. Sasa tunaondoka. Sasa jana nilipozungumzia mada ya afya, sana sana sana. Tunaomba kwa hiyo kwa sana sana. Kama hizi hija uendelee kupatia nyingi inavyowezekana, sisi wenyewe tuweze kupata hiyo. Wapendwa katika Kristo, tunaomba tukipewa nafasi hizi za kuja kwenye hija tuzifanyie kazi. Tuliokuja hapa kwa maana ya jimbo ni kidogo sana sana sana, lakini naombeni tuondoke hapa tukiwa ni chumvi, tukiwa ni chachu, tupeleke maparokiani, maparoko tukawakumbushe, sisi tujikumbushe kwamba nafasi zisogee hivi tuzishughulikie muda wote. Madaktari, mimi nawashukuru sana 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 kwa mada ambayo mmetoa kuanzia kwa Dr. Teo na madokta wengine wote. Nashukuru sana sana. Baada ya kusema hilo, Mheshimiwa Askofu, hili nachomeka kidogo tu basi. Ni kwamba wakati tuko kina baba, kuna kitu kimoja ambacho sema kina baba ni kama vile kimepotea, si kama hakipo. Rwanda kimeanza kutusumbua. Je, katika ugani wa maisha akina nani wanaotangulia kifo zaidi kati ya kina baba akina mama? Akina baba. Na washukuru, hata Rwanda tuliona hilo. Sasa tunajipanga tukae katika semina, tukae tuite madaktari, tuite kamati ya afya kupitia CCT, tuite kamati ya afya, lakini tumuite baba padri na tumuite mtu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii atuambie kwa nini. Mimi nawaombeni wapendwa, tunapoondoka hapa, kama itapendeza, tuchukueni hii mada. Ni ukweli haupingi, sisi tuondoka mapema. Kwa nini? Basi madaktari watusaidie, mababa watusaidie, maendeleo ya jamii watusaidie.
Kabla hujamaliza aseme kidogo. Unasema kuna
Lakini wanaume hatuko wawazi.
Ina
Niwaambie siri moja kwamba wakina mama hawafichagi jambo lolote. Akiwa na tatizo lolote lile, anaenda anamueleza mama mwenzie, nina shida fulani, pale anaweza akapata solution. Lakini sisi tumekuwa nalo, tunasema sisi ni wanaume. Hata ukifika mahali unaambiwa kwamba unalia kama mwanamke, kumbe kile watu wengine usipolia kuna kakihoro fulani hivi. Sasa kale kakihoro ndio kanako tumaliza. Lakini kimsingi tungekuwa wawazi, tukawa tunaelezana kwamba mimi na tatizo hili, kuna sehemu nyingine kuna majibu.
Tusingekufa.
Na sisi tukifika hapa, kwa mfano kwenda hospitali, mimi nimekaa sasa, tumejaribu kuangalia watu wanaenda kupima virusi vya ukimwi. Wakina mama wanaenda wengi sana, lakini wakina baba hatuendi. Ukienda kule anakuambia kwa nini niendi? Unaona na shida gani? Kwa hiyo hata kama na shida fulani anisumbua, ninaendelea kubakia nayo. Kwa hiyo ninaomba baba, kupitia hija hii, wanaume tuwe wawazi, tuelezane kwamba jamani, mimi na shida fulani. Tukifika hapo tutakuwa tunapata majibu mengi sana.
na tutakufa haraka.
Hatutakufa. Asante sana.
Asante. Malizia ulichokuwa unasema.
Moja kwamba baba mmoja yuko na mke wake, mama ana HIV miaka mingapi? 20, lakini ameshindwa kumwambia mke wake, amini mume wake, lakini amekwenda hospitali anakunywa dawa, lakini anashindwa. Kwa nini? Sio kina baba tubadilike. Huyu mama akimwambia baba kwamba mimi na HIV, hiyo ndoa haipo na atapigwa. Sasa tubadilike, tupokee mambo kama hayo. Baba nakushukuru sana baba.
Wanaume.